Hello, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, nikukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, naitwa Tabibu Lois. Leo nitafundisha kwa nini dua za wakati mwingine hazijibiwi. Unakuta umeshafanya remedy, umeshaenda kuombewa huku na huku, umeshapigwa madua, lakini unakuta dua zako hazijibiwi. Universe haifungui baraka. Sasa leo nitafundisha hii kitu na ujitahidi sana kukiepuka. Nitafundisha vitu kama vinne vinavyosababisha dua zako, maombi yako na remedi zako zisijibiwe. Kitu cha kwanza kinachosababisha usijibiwe. Nilipigiwa simu na mtu mmoja jana. Anasema yeye ameshafanya kila kitu. Nikamuuliza, unaishi vizuri na wazazi wako? Unakaa vizuri na mama yako au baba yako? Mzazi aliyekulea? Akasema alimkopa mama yake na hajawahi kumrudishia. Alimkopa mama yake milioni 8 na hajawahi kumrudishia hiyo hela. Akasema lakini nilishamuomba msamaha, ila kila nikifanya remedy kwamba nani ndio chanzo cha matatizo yangu namuota mama. Nikasema mama yako mzazi hawezi kufanya kitu kibaya, ila kuna kitu wewe ndio ulimfanyia kitu kibaya. Akaniambia ni kweli mama yangu nilimkopa milioni 8 na sijawahi kumrudishia. Nikamwambia hata ufanye remedy gani, universe imekuwa imefunga. Mungu wako aliyekuleta hapa duniani ameshachukia. Mungu wako ni mama yako mzazi ndio aliyekuleta hapa duniani. Tunaabudu Mungu, Mungu wa dunia, Mungu wa ulimwengu, lakini kuna yule aliyekuleta hapa duniani. Ni mama yako mzazi, ni wazazi wako. Kwa hiyo jitahidi sana, cha kwanza kaa vizuri na wazazi wako. Kuna kabila fulani hapa Tanzania wanaitwa Wachaga. Mchaga anapopata mali, kitu cha kwanza anajengea wazazi wake nyumba. Akiolewa hata wapi, atahakikisha nyumbani kwao kwenye uwanja wa wazazi wake ameweka nyumba pale. Na ndio maana hii kabila ni matajiri sana Tanzania. Ni matajiri sana kwa sababu wanajali wazazi wao. Anahakikisha wazazi wake wamekula, wanaishi nyumba nzuri, wanalala. Kuna kipindi nilienda kule maeneo ya Marangu kule panaitwa Mwika. Unakuta vijana wako mjini wanasaka pesa, lakini kule nyumbani ameweka nyumba, ameweka gesti, yani wazazi wake hawahangaiki. Huyu mtu ataishi maisha ya baraka maisha yake yote, mpaka watoto wake, mpaka wajukuu zake. Watakuwa ni watu wenye neema sana kwa sababu mzazi amefurahi. Epuka kabisa kumdanganya mzazi wake, unamkopa hela, unamdhulumu. Yaani yule akisononeka umekwisha. Kwa hiyo tunza wazazi wako. Hauruhusiwi kabisa kukaa mjini wewe ukala nyama na kuku, huku wazazi wako kule wanashindia mboga za majani. Jitahidi na wao wafurahi. Wakifurahi universe inafungua baraka zake. Kwa kitu cha pili ni kutokuwa na shukrani. Wakati mwingine Mungu na universe wanakunyima vitu kwa sababu huna shukrani. Huna shukrani. Umepata kidogo, badala ya kupiga magoti kwanza ushukuru Mungu na muombe Mungu akuongoze jinsi ya kutumia ile hela ama ile baraka uliyopata. Wewe shukrani ya kwanza unaenda kutolea ba, unakunywa pombe. Pesa, dhahabu, mali zinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo usipojifunza kumshukuru Mungu hauwezi kufanikiwa. Universe haiwezi kukupatia baraka. Na kitu kingine ambacho kinafanya haujibiwi dua zako ni uchoyo, sio mtoaji. Nilishawahi kufundisha video moja kwamba ukitaka Mungu akubariki sana, jifunze sana kusaidia maskini, saidia watoto, toa katika nyumba za ibada. Lakini baraka ambazo Mungu anafungua kabisa ni kusaidia maskini, saidia vipofu. Utapata baraka ambazo mpaka utazikimbia. Watu watakutafuta kuja kukusaidia wewe, kukuletea mali wewe, kwa sababu ya kusaidia wahitaji, watoto yatima, wafungwa, wagonjwa mahospitali. Mwenyezi Mungu anafungua milango ya baraka. Halafu kingine, wakati mwingine kingine kinachofanya mtu hafanikiwi ni uvivu. Universe haiwezi kumpa mtu kitu ambaye ni mvivu. Mimi ni Mkristo. Kuna mstari mmoja katika Biblia unasema asiyefanya kazi na asile.
Yaani Mungu mwenyewe amesema kwamba usipofanya kazi, usipotafuta kwa jasho, hauruhusiwi hata kula chakula, bora ufe. Sasa mwisho wa njaa ni kufa. Unalizika kitu kidogo, ni mvivu. Unakuta unalazimishwa kulelewa na mwanamke, ni mvivu, hautafanikiwa. Kwa Mungu anakupa kama wewe ni mchapakazi, kwa sababu kama wewe ni mvivu, akikupa mali, mali zinataka ubabe. Ukiwa mpole mpole mvivu, wenye nguvu watakunyang'anya hizo mali. Kwa mali zinataka mtu ambaye ni mchapakazi. Epuka kuwa mvivu. Sasa Mungu anajua nikimpa huyu ni mvivu, hawezi kukaa na hizi mali, hawezi kuzitunza. Kwa hiyo kingine hicho kinasababisha Mungu anakuwa hakubariki. Ha? Na kuna vitu vingine pia ambavyo ninaona ambavyo vinafunga kabisa baraka za wanawake. Unakuta unafikia umri fulani, unakosa mume, unakosa mchumba, ama unakuwa unaolewa na kuachika, unapata wanaume matapeli wanakuacha, ni kutoatoa mimba, kuua, kumwaga damu. Epuka kabisa kutoatoa mimba. Inaleta mikosi sana katika maisha. Inaleta mikosi sana katika maisha. Na kwa upande wa wanaume, epuka kabisa kuwapa wanawake mimba na kuwaacha. Inafanya universe haijibu dua zako. Mungu hajibu dua zako kwa sababu umejifungulia milango ya laana mwenyewe. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vinne ambavyo nimeelezea. Ukiwa na hivyo vitu vinne hauwezi kupata baraka. Universe haiwezi kukupa baraka hata ufanye kitu gani. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Nikukumbusha kwamba ninatoa ushauri pia kwa wewe ambao utahitaji ushauri, lakini ushauri utalipia kidogo. Unavyoona hizi video pia tunazilipia YouTube. Unalipia ndio una upload, tunatumia gharama. Kwa hiyo ukihitaji ushauri utalipia gharama kidogo kwa ajili ya ushauri. Ninakurushia remedy 5. Na wakati mwingine simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Ukuta simu iko busy sana haipatikani, tuma message nitaiona. Ukiniandikia dokta na kutafuta sikupati nitaiona, nitakupigia ama nitakujibu message. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Vidonda vya tumbo kwa wiki 2, uvimbe wa kizazi, fibroids, matatizo yote ya kizazi, ugumba, chango, mauvimbe mamichango makali yanatoa mimba. Na kutibu PID sugu, UTI sugu, na kutibu kwa mwezi mmoja unapona. Na pia tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, sukari. Tunazo dawa kwa ajili ya mabawasiri, nyama zinazoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, presha ya macho, presha uwai kabla macho hayajapofuka. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asma, mafua sugu, kikohozi sugu na magonjwa yote ya kinywa. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti na mgongo. Tunazo dawa kwa ajili ya biashara, mvuto mkali sana wa biashara. Ukitaka biashara yako ifanikiwe, kwanza lazima wewe uwe na mvuto mkali, alafu tunakupa dawa ya mvuto mkali wa biashara. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi. Unaishi na mme mke lakini haeleweki, hajatulia, tunakupa dawa ya kumtuliza. Ameondoka haeleweki, tunakupa dawa ya kumrudisha. Na napatikana kwa nambari ya simu ya 0622074085. Ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Naamini Mungu yupo, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Amini kuwa ndani yako una nguvu kubwa sana ya kufanya vitu vitokee, mambo yatokee. Una mitetemo, una umeme ndani yako, na hivi vitu vinatoka kwa njia ya kutamka. Unatamka, unafanya kitendo, halafu universe inakujibu. Asante kwa kunitazama. Kwa heri.